Maneno kwisha maneno guys, reunion, reunion, reunion. Juzi nakumbuka nikishoot video nikiwaelezea vile Kanyari na Naipei sahi hawako in good terms after Kanyari kusema that Naipei kuweka post pale na akasema that paka ya msituni ni msituni, hata ufanyaji hezi change, so irudi msituni. We after hiyo kitu kutrend guys, on Sunday Kanyari ndio huyo, sijui waliongelelea wapi na Naipei wakasolve mambo zao tena. On Sunday tukamwona pale church and yo. So guys, karibu sana. If you're new here, don't forget to like, subscribe and also turn on the notification bell for more videos. So after Kanyari ameweka ile post, aliacha watu tu in a dilemma, akusema ni nani, but kila mtu alijijazia, mpaka ma radio presenter walikuwa wanasema tu, "Oh, Kanyari this, Kanyari that, oh, Naipei this, Naipei that." And nikawaambia very soon, very soon mtasikia like kama si Kanyari ata expose huyu msichana, ni huyu msichana atakuja ku expose Kanyari. So ni kama alikaa hivi akaona hapana, huyu msichana vile kunaenda anaweza kuja kuniharibia, so akaona aende waongee chini ya maji wasolve vitu zao and then warudi tena. So the girl tukamwona pale kwa Kanyari amerudi, and kwa ile video tunamwona Kanyari pale akimpea like 6K, alimpea 6K akamwambia amembuyia manguo 3 pairs, cause the lady aliulizwa pair moja yangu ni pesa ngapi, akasema ni 2K and also
Wewe ni comedian. Sasa huyu brother ananitukana, hey, Kanyari anachafua madhabahu. Kwani ni yake? Huyu brother akanitusi. Sasa wacha nipatie story. Jana ilikuwa nikununulie manguo, lakini leo nakupatia pesa hiyo manguo. Pesa ngapi? Nguo. Ila kutoka pesa ngapi? Nguo za pesa ngapi za wanawake? Piece moja.
Moja ni 2000.
2000.
Yes.
Ah, wacha nikununulie kwanza za sande tatu. Unajua huyu hana nguo. Ni nguo za mtaa mtaa. Nikununulie nguo ngapi ndani na gani?
Hii kwanza wananiita paka ya msituni.
Wanakuita paka ya msituni.
Paka ya msituni.
To make the matter worse, akaongezea na kusema that anataka ya kulewa, anasema ya kulewa ni 3K. So guys, hizo tabia tabia ndio zilikuwa zimefanya Kanyari aende ile post pale aliweka, cause the girl aliambia Kanyari, "Na unajua daddy, siku hizi wananiita paka ya msituni, hebu ambie ni kwa nini uliniita hivyo?" And then Kanyari was like, "Hapana, nilikuita paka ya msituni cause nilipita mahali nikakuona kwa live umelewa chakari na nikajua that wewe hujakubali kuchange." And guys, I'm telling you, nawaambia kuokoka, ukitaka uokoke ni lazima wewe mwenyewe ukubali from your yani inner you ikubali wewe mwenyewe ndani yako ukubali, si kusema tu huku nje na mdomo like nimeokoka, but vitendo zenyewe zinaonyesha like we ni mchafu. So this lady, kama anaweza jua na kama kuna mtu anaweza mchanua ni alewe akiwa off camera, ache kulewa na kukuja kwa online na wanakuja kupigana pale sijui na makawira nani. Kanyari na kupiganiwa na wanawake. Mimi kuna kitu moja niliwaambia. Huyu Kanyari mnaonanga anapiganiwa hivyo na ladies. Ati ladies wako all over, ni kama ni mainzi wamezunguka Kanyari, akitajwa wako hapa. Si kitu ingine. Si juu like wanapenda Mungu sana ama wanataka kusupport Kanyari kwa maybe kwa ministry yake ama kufanya nini. The only thing inawafanyanga washinda wakizurura zurura around him ni pesa. Cause now guys, huyu jamaa nao pesa kutupa utupa, pesa kuachilia uachilia. Mnaonanga hata kwa kanisa yake mtu akikuja mwambie huu daddy, huu pastor, niko hivi, nimefungiwa nyumba, sina hii, anapeana. So wasichana wanajua that ni mtu wa kutoa kutoa kutoa, na that's why unaonanga hata Kanyari akikuja ameka relationship naona wateme tena like vile alifanyia Kawira, bado unapatanga au ma ex friends wake. Tuache niwaite ma ex friends, sitaki kuita ma ex girlfriend cause ama tuwaite hivyo anyways, ma ex, cause Kawira vile anajielezeanga ni kama they had a thing na yeye, so Huyo ex wake Kawira. Kawira ushindanga huko akifight. Like right now ile fight ako nayo na Naipei ni mbaya sana. Kwa sahii amepea Naipei awoni and amemwambia saa tutaona kama utamaliza, sijui ni 3 months amempea ama ni 1 month na Kanyari. So unapata ma threats ni mingi. Like hizi ndio vitu zinafanyanga wana feel ile bitterness, cause walikuwa wanajua mahali pa kukamua pesa. Mtu akienda aseme sina food, anapewa. Sina hii, anapewa. Na ile siku Kanyari ataamua kukuwa mstingy, utaiona msichana karibu na yeye. Wanakuanga tu karibu na yeye juu ya ile do. Na nimesikia pia Kanyari ana address Wilbroda. Was Wilbroda alisema that Kanyari ana like ni kama ana respect kwa God, anachafua madhabahu. Nimesikia akimuaddress kwa hiyo video akiambia Wilbroda amwache kabisa, amwache amkome. But anyways, hiyo ni yao, hiyo ni yao. Sisi tuko hapa kwa Naipei na dadi wake. Yes, so kwa hii church ya Kanyari mtu akikuja pale ni lazima anapewa kacheo. So Naipei kuna kacheo alikuwa amepewa pale, kuna kacheo alikuwa amepewa pale kufanya 1 2 3. And that's why Kanyari pia alimbembeleza tena amrudishe pale. Na mi ushindwa, like mi sometimes nakaanga hivi chini najiuliza, hao watu washika chini wakajiuliza wanafanya nini na life yao? 'Cause utaona wameshinda huko kwa Kanyari, utaona sijui wameenda wamepewa pesa, kwani hawana biashara, hawana anything yenye wanafanya ama ni nini? Na sijui ni lini pia yeye Kanyari mwenyewe atafunguka macho. Kwani lazima watu wakae karibu na wewe juu unatoboka ama juu unatoa pesa? It's high time abadilike hata yeye. Watu waache kuishi chini ya makopa yake juu ya pesa bwana. Ai, hapana. Anajizoesha vibaya na anazoesha wanawake vibaya sana. Kuna watu walikuwa wanasema Naipei amechange. Yes, amechange tu mavazi peke yake. Mavazi kipeke yake ukimwangalia, yes ameng'ara, yes eh. Uso hata saa hii imeanza kusoften like ya mtoto mdogo. But tabia ni zile zile. Tabia ni zile zile. Hajabadilika. Angekuwa amechange, angekuwa anaenda live na angekuwa anaenda kulewa live. Kwa ile live mtu analewa hadi to an extent yenye ana feel like kutoa nguo. What is that? Na mko hapa wengine mkisema that oh, amechange. No, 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 no. Hakuna change. She's still the same same girl mwenye alitoka na huko, mwenye alikuwa anatembea bila panty. She's still the same girl. Kitu Kanyari anapaswa afanye, awachane na wao wasichana. Ukishachukua mtu umemfundisha, umemwonyesha njia, like umemwonyesha kuvua samaki, it's okay. Sasa hii Kanyari amekuja amewapea pesa. Pesa utakula leo, utaenda ununua nguo, kesho nguo itararuka, utahitaji pesa. Atashindianga kuwapaia. Like akishasaidia mtu amwachilie, amwachilie aende afanye kama yeye. Amwachilie, ajue kujitafutia. As long as ushaokolewa kwa ile shimo ulikuwa unaenda kuingia, ukijirudisha huko tena, it's yeah, ni shauri yako. Lakini kushindanga like una provide ya mtu, unampea sijui unamlipia nyumba, ah ah. And that's why watu walikuwa wanasema there is more than what we see. There is more that is happening between these two people than what we see. Ozita yenye anaitana paka ya msituni, huu ni mtu alikuwa amekasirika. Yeah. Sijui ni nini ilikuwa imehappen. Maybe the girl alidemand more. Aliitisha pesa mingi. Na Kanyari kwanza akaamua sasa wacha ikuwe vile itakuwa. Lakini alienda akakaa chini akaona vile kutaenda pia yeye ataingia kwa moto. Na hataki aanze kutrend kwa vitu mbaya mbaya. Hataki huyu msichana cause pia anajua ni mlevi, yani kupindukia. Zile vitu anaweza enda kuongea kwa live zinaweza mchomea zaidi. Na hata mbele ya watoto wake na familia pia yake. So akadecide Wacha tena arudishe paka ya msituni, wacha ibembeleze tena irudi. Na guys, sijui what you think. Hebu let me know what you think. Do you think that Kanyari anapaswa tena sasa aanze kukazia pesa yake? Si ati anaachilia achilia pesa, so hata mtu akitoka tu na huko amevuka milima sijui ngapi ni kwa Kanyari. Mtu akitaka mapumziko kwa Kanyari. Mtu hata akitaka choo ni kwake. Unaweza dhani mtu ako na marafiki, kumbe hata ile urafiki kwa pale watu tu ni wanataka tu ile friendship juu this guy ni mtu wa kutoboka. Do anatoboka kutoboka. Wacha nione maoni yako ni gani pale kwa comment section. Subscribe, like, share and comment. Tupatane kwa the next video. Bye bye.